Hello, I'm Joy Ndinda. I'm here to thank the lucky mom Debra Nyanchoka. I really, really appreciate. Thank you for your support. I'm grateful to you.
Hi family, welcome to The Lucky Mom's channel. My name is The Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. If you have not subscribed to my channel, this is the name of my channel. You can see this play button here, The Lucky Mom Debra Nyanchoka. You can subscribe. The good news is that Joyce is back home. I know there is somebody who is seeing Joyce for the very first time. Joyce ni msichana ambaye alikuwa pale Saudi Arabia na akapata marafiki wabaya ambao wanaitwa Dalala na Kemboi. So walimpiga sana, walimpiga kwa ile video ambayo ilienda viral kabisa, hii hapa hivi. Ndio huyo unaona ameshikwa na msichana mwingine. Huyo mwenye amemshika sasa ni ule dalala mbaya sana mwenye alitaka amuue, but Mungu akampigania. Huyo dalala alikuwa anamng'oa manywele, anamslap slap. That clip was so disturbing. So when I got the news in my inbox, sikuichukulia lightly, nilisikia kama inaniumiza. So I had to share it all over on my social platforms. Nikaiweka pale TikTok, nikaiweka pale kwa The Lucky Mom Debra Nyanchoka Facebook, nikaiweka YouTube, na ilikuwa shared kabisa, na ilikuwa so disturbing. So I had to reach familia ya Joyce waliweza kunifikia baba yake. Baba yake alikuwa anafuata show yangu ya kila siku nikijaribu kufanya follow up kwa Joyce. But the good news, umeona Joyce ndio anaongea, na nitaonyesha zaidi muone vile alimaliza kuongea. Tukiongea saa hizi Joyce she's back home and I've learned something from her. I talked to her na akaniambia usiwahi trust marafiki. So kama wewe ni Kemboi, usitrust au wenzako ati saa ni marafiki zako, they can do anything. Things change. Vitu hubadilika saa hiyo hiyo hiyo. So Joyce alipiwa na hao marafiki zake na wakamwona mbaya, watu wakaamua sasa we want to make this thing viral. Joyce akaweza kusaidiwa pale deportation, akafanyiwa follow up na saizi ako nyumbani na wazazi wake, ni mzima. Tunashukuru Mungu because Mungu ametenda, that is what we can say.
Hello, I'm Joy Ndinda. I'm here to thank the lucky mom Debra Nyanchoka. I really, really appreciate. Thank you for your support. I'm grateful to you. Na kwa mafans wake, shukran. I really, really appreciate. Thank you for being my greatest supporter. Thank you.
Na mimi naweza kuwa naambia watu saa zingine maybe mtu anasema kwani Lucky Mom, ukisema Kemboi unamaanisha nini? Kemboi huyu ni maid ametoroka kwa boss, hana papers, so anazunguka tu kama lost son. Anazunguka tu kwa desert kama lost son. Akiwa pale nje anaweza tafutiwa kazi na madalala, aende afanye kazi ya umaid kwa Mwarabu mwingine mwenye kumtoa nchi yake, ama anaweza kuuzwa kwa wanaume tu kibiashara. So lakini mwenye anakuuza anaitwa dalala, na dalala ndiye anapata pesa yako mingi. So utakuwa unatumika as a source of income kwa dalala ukitoroka. Ah, Lucky Mom unatuchanganya. Dalala ni nani tena? Ah, ah. Dalala pia ni advanced Kemboi. Yaani pia yeye alitoroka kitambo, lakini saa hizi alishashikana na wanaume hapo nje, maybe ameolewa sasa in quotes. Juu au wanaume pia wako na familia zao huko kwao, lakini wamemuoa, wamemweka sawa, wamempea nyumba. Sasa yeye ndiye ana host au makemboi wenye hawana nyumba. Sasa huyo dalala yeye kazi yake haendi kazi mahali popote, ni kuuza wasichana na kuwatorosha kwa mabosesi wao. Huyo ndio anaitwa dalala. So ukiingia kwa mikono ya dalala unakuwa under yeye. So now I'm meeting with Joyce one on one. Atuambie, atueleze vizuri where it started from and how it ended mpaka wakakuja kumruka because they were close friends hadi wakakuja kumpiga. Ukiona mwenzako ako na shida, usifurahie. Sometimes siku yako maybe pia wewe haijafika. Let's be our sister's keeper.
Let's be our brother's keeper and let's make this world a better place for everyone to live in. So in case you want to know more about hii story ya Joyce, I'm going to attach the links. I'm going to pin them in the comment section. You see how this case started and how it ended. Personally, as the Lucky Mum, I'm so humbled because without my fans, the Lucky Mum family, maybe I couldn't make it, but finally we have made it. Na Mungu ametenda na and he never disappoints, by the way. So this is Joyce, just mumemuona vile anakaa na ni Mungu ametenda, sio mwanadamu, sio the Lucky Mum. Ni vile Mungu anataka Joyce akuwe walking testimony, aweze kuelezea wengine what really happened, kwa sababu huwezi kuona mwenzako au wasichana wanasema ameiba 800,000 kutoka kwa M-Pesa, and we know very well that M-Pesa can't carry 800,000. Lakini nakwambia Kemboi na Dalala wale wenye wako pale nje wakiona umeanza kugundua hii mambo haikusaidii, they will look for all means they mistreat you, uanze kuhangaika. So kama tumekuwa na wewe kwa hii safari ya Joyce, nimeshukuru sana na Mungu akubariki. Tuzidi kushirikiana ili tuweze kusaidia watu wengi pia nao waweze kupata haki zao. Anybody penye huko, uwe wewe ni maid, uwe unafanya kazi yoyote, penda kazi yako na ujue tu Mungu anakupenda pia. So in case you like this video, just give it a thumbs up. You can also subscribe to this channel for more. If you want to know more about Kembois and Dalalas, this is the right channel. You can get all the information. I love you so much. See you in the next video.